Apostle, I love you so much kwa kizungu, kwa sababu umehubiri maneno mingi na mimi sio Silolana. Mimi ni mtu ambaye nashika point. Na Apostle, umezungumzia mambo ya sadaka. Nataka nikuchallenge hapo kwa sadaka. Abeli na Kaini, wakati Mungu alitaka sadaka, mmoja alitoa kwa sababu ako nayo na mwingine alitoa kwa sababu anatolea nani? Mungu. Sadaka ya mwingine ikadidimia, ya mwingine ikafanya nini? Ya Abeli ikaendelea juu, ya Kaini ikaanguka chini. Hata pia sisi watu wa upinzani tutavunja hiyo madhabahu ya sadaka na tutatoa. Kama Mungu anataka sadaka ndio tukue marais wa hii Kenya, tuko tayari kukabiliana na hiyo sadaka yake. Ikiongea pia yetu itaongea. Na kama candidate wetu wa president hatakuwa na sadaka, tutatoa tuchange, ili Ruto akitoa pia sisi tunatoa. Ya Ruto ikiongea, yetu inaongea, na yetu itakuwa very important kwa sababu yetu ni straightforward. Yake anatoa kupitia milango zake. So ukiingia kwa Biblia, Apostle, utakuta kwamba Biblia sio sadaka yote Mungu anakubali. Tunaelewana hapo? Sio sadaka yote utaweka kwa madhabahu Mungu akubali. Kuna sadaka ingine ni kelele kwa Mungu. Wakati Ruto alikuja, alikuja na porojo. Na saa hii pia wachungaji wamemjua kama porojo. So tumejipanga na yeye Apostle, hiyo maneno tuachie tu. Wewe hubiri tu, lakini mambo ya pale juu tuachie tu. Wewe piga tu magoti. Pia umesema bibi ya Ruto ni ya pastor, pia bibi ya Gachagua ni ya pastor. Sasa utakutana one on one, tuone nani anasema ukweli. Na hata pia mimi naweza kuvaa hiyo magwanda ya pastor, nikuwe sasa mimi nafuata Joshua. Si Joshua alikuwa na watu, Musa alikuwa na watu nyuma yake. Na wakati Musa alikuwa wana wa Israeli wanainua mikono juu, wanashinda. Wakirudisha chini, wanalemewa. Sasa sisi wa Kenya, Ruto kutoka hapo sio kazi ngumu, ni kura yetu. Tutamchallenge tu nayo, utaiba yenye hauna. Namba 2, umesahau Apostle kusema ya kwamba baba anazungukianga tu one step, wanaibia baba. Raundi hii baba yuko kwa ballot. Sasa utaiba kura ya Nuru Okanga yenye ametafuta aje? Tutakabiliana na nyinyi watu wa tutamu hapa. Mwisho Apostle, na kuheshimu kabisa. Na mimi sijakuja hapa siasa, lakini umenichemusha pale. Mimi ni mtu wa one term. Mimi ni mtu wa one term. Na Apostle, sijakuja hapa kwa siasa. Na mimi kama Nuru Okanga, kwa sababu nakuheshimu na nimekuja kwako, mimi nitatoa sadaka yangu hapa leo ianze kupigana na Ruto na familia yangu kule nyumbani, kwa sababu umetufundisha kutoa sadaka. Sasa amesema hivyo. Sasa amesema sadaka ndiko tuna mbinu ya kupiga wale watu. Sasa Omosh hajatolea mtu wake sadaka. Mimi sasa natolea mtu wangu sadaka. Mwisho, Apostle, nilikuwa nafikiria ndugu yangu Omosh wana hawa na tuta ataambia watu venye SHA inafanya kazi. Sasa yeye hajaongelea mambo ya SHA na nyinyi mnaumia. SHA inafanya kazi? Haifanyi. Lakini yeye ameuza tu hapa porojo, ameenda kukaa chini. Lazima watu wa tuta waeleze sisi wamefanya nini kwa government. Sisi hatutakubali vijana wetu kunyonga nyongo ovyo ovyo. I cannot allow. And the pastor, mimi kama Nuru Okanga naongeanga nikiwa mwanaume sharp. I'm very clever man. Mwenye siwezi ogopa. Pastor, mimi natoa tu sadaka yangu hata kama ni kidogo. Chukua tu. Hii tu. Ndio mama mmoja alitoa sadaka na Yesu akasema, tazameni yule mama ametoa ile kitu ilikuwa kwa mfuko ya. Mimi sina ofisi, lakini hii tu pale Korera Ward najua itanipea kura na inaenda kupita kwa uwezo wa Mungu. Asanteni sana, mimi nawapenda na tutazidi kutembea hapa na Mungu awabariki.
Yeah.
And I rest my case.
Amen. Thank you. Asante. Pia Yesu makofi. Nataka tuingie kwa ibada. Si nilimwambia atapita na kaujo. Msipiganangi. Kuja 1 hour.
Wacha tu waongee.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaa, simama tu.
Najua Apostle heshimu sana sababu uko na neema ya Mungu, mimi sina neema ya Mungu.
Yes. Amen.
But pia Mungu ananipenda.
Amen.
So before niongee, najua Wetangula akiingia kwa bunge lazima apewe heshima yake.
Ni ukweli.
Tuko na spika wetu wa bunge la mwananchi Jacaranda. Naweza kuja mbele usalimie watu, usiende huko useme Okanga amepewa tu nafasi na kwa mimi kama speaker hajanitambulisha. So speaker, can you come?
Wacha waongee, haina shida.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Majoni Atea. Mimi ndio spika wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. So unaona hawa watu wakina usiku wa manane na hao wakiongea, mimi ndio wana wa control. Na nashukuru kwa sababu hiyo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio anafanya tunafanya hivyo. But nataka tu kushukuru mtumishi wa Mungu. Kuna kitu amesema hapa. That's the most important thing tumekujia hapa hivi. Ni kusikiza neno la Mungu. Na ametuambia kwamba in this world kuna tu kitu, matendo yako wewe mwenyewe ndio itasaidia generation yako. Matendo yako. Si amesema ile generation ya babu ya babu yangu. So which means in 2085 kuna kitu generation yangu itakuwa ina benefit kama nilifanya mabaya ama nilifanya nini. Hiyo ndio kitu nimekujia tu hapa. Na ninashukuru mtumishi wa Mungu. Na kuna kitu mimi nikienda pahali church naangalianga mkono ya mtumishi wa Mungu. Na kuna church zingine ukienda ukiangalia mkono ukipata pete zimepita mbili. Pita mbili kwa hiyo mkono jiulize. But nimeangalia mkono ya mtumishi wa Mungu nimepata pete ni ya moja tu. Pete ni moja. Which means huyo ni mtumishi wa Mungu. Pete yako tu tunayo ni ya ndoa peke yake. Na nashukuru. Na asanteni sana kwa kusikiza. Asante.
Thank you Bwana Speaker. John Matea. Tuko pale na Dennis Wanjala. Dennis Wanjala, kuja usalimie watu sababu tumengonjwa pale na tunaenda kwa bunge na masaa imeenda. Usikuwe na mambo mengi, mambo mingi tupeleke pale nje. Leo ni ibada. Na sio mzuri ni kuache nje, utasema umri ya wewe uno kaka kupasa kaka kupa kwa madhabahu.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi nakuanga na Nuru Okanga pale kwenye Bunge la Mwananchi na nimeokoka na mpenda Mungu. So ni mzuri tumekuja kwanza tupate upako ya pasta, alafu sisi tuendelee na upako ingine ya kisiasa kule nje. So nasema asante na Mungu awabariki.
Asante sana. I think nani kuja usalimie watu tafadhali. Kijana mrefu kwa bunge yetu ya Jacaranda, yeye ndio mrefu peke yake pale kwa bunge.
Asante sana washiriki, Apostle na wenzetu wengine wetu ambao wako hapa. Bwana asifiwe. Mimi nafahamika kama Eric Ogal, mzaliwa wa Homa Bay County. Mimi ndiye chief whip pale bunge la Jacaranda. Asanteni sana.
Asante sana. Najua pia mimi ni kuanga msimamizi wa ibada ya kitambo. So tutaenda hivyo, Omosha aongee, alafu mimi kama baba wa nyumba nifunge. Si mimi ndio kiongozi wao. Haezi ongea, siwezi ongea nikae nimuache. Yeye ataongea, aenda akae, mimi nimalize, sababu mimi niko na future huko mbele, siku moja nitakuwa president. So MCA hawezi ongea mbele ya president.
Pole in future. God is good and all the time. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Shadrack Omondi Oroa. Hiyo ndio ilikuwa ID yangu, na mimi ndio first born ya mama yao, na mimi ndio tegemeo kwetu, na mimi pia ndio mtu mweupe tena kwetu. Na sijui mimi ni mtu wa Friday, si mnajua Sisi ni wale wa salamu aleikum. Lakini Mungu ni mmoja, si ndio? So sijui nianze kwa Mungu ama niruke pande ile ingine, lakini time ni kidogo, lakini masaa ya Mungu hakunaga time, si ndio? Si ndio? Watu wa Kitengela, jina yangu inajulikana, naitwa Moses Jakababa one hour. Na mimi pia venye pastor amesema tumepitia mambo mingi, lakini kwa hizo zote wote lazima turudi kwa magoti. Tunajua Mungu wako na Mungu ni moja, Mungu ya Raila, huyo Mungu tu moja moja tu ndio pia ya Ruto. Na tena Apostle umeongea kitu ya maana na umetabiri kitu ya ukweli. Na mwenye macho ambiwi tazama, tazama. Na pia mimi pastor nitaongea bila uoga. President mwenye anapenda Mungu sana. Na hata sasa hivi umeona ametoa 5 billion. Kanisa ya Mungu ifanye nini? Ijengwe. Na sisi pia nakwambia pastor, venye najua rais anapenda Mungu. Round hii tumeweka mapasta mbele na tunarudia tu 2027. Ukitaka basari hautaenda kwa mbunge, utakuja kwa apostle. Tunakata vitu zikue. So ikifika 2027 chukua kura yako, mpe mpenda Mungu William Samoei Ruto. Asanteni sana, Mungu abariki.
Asante sana Omosh. Apostle, I love you so much kwa kizungu, kwa sababu umehubiri maneno mingi na mimi sio Silolana. Mimi ni mtu ambaye nashika point. Na Apostle, umezungumzia mambo ya sadaka. Nataka nikuchallenge hapo kwa sadaka. Abeli na Kaini, wakati Mungu alitaka sadaka, mmoja alitoa kwa sababu ako nayo na mwingine alitoa kwa sababu anatolea nani? Mungu. Sadaka ya mwingine ikadidimia, ya mwingine ikafanya nini? Ya Abeli ikaendelea juu, ya Kaini ikaanguka chini. Hata pia sisi watu wa upinzani tutavunja hiyo madhabahu ya sadaka na tutatoa. Kama Mungu anataka sadaka ndio tukue marais wa hii Kenya, tuko tayari kukabiliana na hiyo sadaka yake. Ikiongea pia yetu itaongea. Na kama candidate wetu wa president hatakuwa na sadaka, tutatoa tuchange, ili Ruto akitoa pia sisi tunatoa. Ya Ruto ikiongea, yetu inaongea, na yetu itakuwa very important kwa sababu yetu ni straightforward. Yake anatoa kupitia milango zake. So ukiingia kwa Biblia, Apostle, utakuta kwamba Biblia sio sadaka yote Mungu anakubali. Tunaelewana hapo? Sio sadaka yote utaweka kwa madhabahu Mungu akubali. Kuna sadaka ingine ni kelele kwa Mungu. Wakati Ruto alikuja, alikuja na porojo. Na saa hii pia wachungaji wamemjua kama porojo. So tumejipanga na yeye Apostle, hiyo maneno tuachie tu. Wewe hubiri tu, lakini mambo ya pale juu tuachie tu. Wewe piga tu magoti. Pia umesema bibi ya Ruto ni ya pastor, pia bibi ya Gachagua ni ya pastor. Sasa utakutana one on one, tuone nani anasema ukweli. Na hata pia mimi naweza kuvaa hiyo magwanda ya pastor, nikuwe sasa mimi nafuata Joshua. Si Joshua alikuwa na watu, Musa alikuwa na watu nyuma yake. Na wakati Musa alikuwa wana Israeli wanainua mikono juu, wanashinda. Wakirudisha chini, wanalemewa. Sasa sisi wa Kenya, Ruto kutoka hapo sio kazi ngumu, ni kura yetu. Tutamchallenge tu nayo. Utaiba yenye hauna. Namba 2, umesahau Apostle kusema ya kwamba baba anazungukianga tu one step. Wanaibia baba. Raundi hii baba yuko kwa ballot. Sasa utaiba kura ya Nuru Okanga yenye ametafuta aje? Tutakabiliana na nyinyi watu wa tutamu hapa. Mwisho Apostle na kuheshimu kabisa. Na mimi sijakuja hapa siasa, lakini umenichemusha pale. Mimi ni mtu wa one term. Mimi ni mtu wa one term. Na Apostle sijakuja hapa kwa siasa. Na mimi kama Nuru Okanga, kwa sababu nakuheshimu na nimekuja kwako, mimi nitatoa sadaka yangu hapa leo ianze kupigana na Ruto na familia yangu kule nyumbani, kwa sababu nimejifundisha kutoa sadaka.
Sasa amesema hivyo. Sasa amesema sadaka ndiko tuna mbinu ya kupiga wale watu. Sasa Omosh hajatolea mtu wake sadaka. Mimi sasa natolea mtu wangu sadaka. Mwisho, Apostle, nilikuwa nafikiria ndugu yangu Moshi wana hawa na tuta ataambia watu venye SHA inafanya kazi. Sasa yeye hajaongelea mambo ya SHA na nyinyi mnaumia. SHA inafanya kazi? Haifanyi. Lakini yeye ameuza tu hapa porojo, ameenda kukaa chini. Lazima watu wa tuta waeleze sisi wamefanya nini kwa government. Sisi hatutakubali vijana wetu kunyonga nyongo ovyo ovyo. I cannot allow. And the pastor, mimi kama Nuru Okanga naongeanga nikiwa mwanaume sharp. I'm very clever man. Mwenye siwezi ogopa. Pastor, mimi natoa tu sadaka yangu hata kama ni kidogo. Chukua tu. Hii tu. Ndio mama mmoja alitoa sadaka na Yesu akasema, tazameni yule mama ametoa ile kitu ilikuwa kwa mfuko ya. Mimi sina ofisi, lakini hii tu pale Korera Ward najua itanipea kura na inaenda kupita kwa uwezo wa Mungu. Asanteni sana, mimi nawapenda na tutazidi kutembea hapa na Mungu awabariki.
Yeah.
And I rest my case.
Amen. Thank you. Asante. Pea Yesu makofi. Nataka tuingie kwa ibada. Si nilimwambia tabiti niombe. Njooni niombe. Simameni tu hapa. Lakini mtoe sadaka. Sikaongee. Simameni tu hapa, niangalieni. Angalieni huko sasa. Unajua kila mtu ako na ofisi yake. But ile kitu naweza kusema, usisikie Nuru Okanga akipigana na wanaofikiria ati wako kwa vita. Wanauza sera, wanafanya siasa, ni marafiki. Amen. Sisi watu tumeokoka ndio wajinga. Ah, siongeleshi yule. Sio, no, hawa ni marafiki. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Na ile kitu naweza kusema, nataka kuwakaribisha Dandora. Najua huko ndio huko hakuna kaboni kwa Masai, hakuna kitu huko. Mkuje kule nitawakaribisha. Nitachukua namba ya simu. Nichukulie hiyo namba Julius ya huyu na chukua namba tu. Nipeni namba zenu. Sawa? Tutaongea, niwakaribishe Dandora, mkuje tuombe pamoja. Amen. Na tutabarikiwa. Na niwapee nafasi muongee, hata mtapata hiyo siku mheshimiwa anakuja kunisalimia na gavana. Tutapata huko. Acha niwaombe. Nipe mafuta hapo. Leta tu. Kachupa kandogo tu hapo. Inua mikono. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya vijana hawa. Mungu wa neema, Kenya inahitaji vijana wanaweza wakaongea wakati tunaingia kwa siasa. Maana sisi wachungaji tutahubiri habari njema, lakini hatutahubiri habari ya siasa. Watu hawa ni watumishi wako. Mungu wa neema wabariki katika jina la Yesu Kristo. Wasiuawe, wasipigwe na kitu. Baba, tumeona wakati Kenya inaenda to the wrong direction, wanasimama, wanakosa kuogopa tear gas, wanakosa kuogopa bunduki, wanakosa kuogopa maaskari, wanasimama ngangari kwa sababu ya kutetea wananchi. Nami nimesimama kwa madhabahu, maana vita vyote vinaanzia madhabahuni. Nimetamka wabarikiwe, wakitoka hapa wasiguswe na kitu chochote, wasiuawe. Baba, maandiko imesema mateso haitainuka mara ya pili. Nimesema kwa ajili ya Nuru Okanga, kwa ajili ya Jakababa na chamani wao na hao wengine wote, mateso haitainuka mara ya pili. Nimesimama kama mtume, nimekanya kila daimoni yote in the spirit, nimekanya kila roho yote ya kinyume ile inawatafutanga kuwafunga, inatafutanga aibu kwenu katika jina la Yesu. Nimeombea familia zenu, maana najua mko na family, mko na mabibi, mko na watoto. Nimetamka security. Nimetamka security. Tumeona wanasiasa wakiwachwa, wamama wakiwa wajane kwa sababu waume wao wamekatwa vichwa. Leo nimesimama kwa madhabahu kama mtume na nimesema wa hawa watetewe katika jina la Yesu. Baba, nimeshika mafuta ya baraka. Nuru Okanga ametoa sadaka, anataka kwenda kusimama MCA.
Na ataichukua asubuhi na mapema katika jina la Yesu Kristo. Certificate inakuanga moja, kama ni ya mbunge ni moja, kama ni ya wadi ni moja. Nimekupea hiyo certificate. Uko Western, yeyote atasimama, certificate uko nayo. Nimekubariki na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Sasa pokea mafuta ukapite. Pokea mafuta ni hiyo, uende ukapite. Pokea ni hiyo, uende tu ukachukue kiti, uende ukasimame kabisa, hautawawa na mtu. Mafuta ya baraka ni hiyo, mafuta ya baraka. Mwende mkabarikiwe ndugu zangu, mwende mkabarikiwe. Najua mkiingia makanisani mnadharauliwa sana, lakini mimi nimewabariki, nimewabariki. Mimi nimeona watu wa maana. Maana mbona gavana hajakuja kunisalimia? Mbona rais hajakuja kunisalimia? Mbarikiwe. Nimewabariki. Mafuta ni hiyo. Mafuta ni hiyo. Mwende mkabarikiwe. Mwende mkabarikiwe. Mwende mkabarikiwe. Miguu yenu kule itakanyanga. Kule itakanyanga. Mbarikiwe. Leta hii miguu bana. Leta hii yako MCA. Hata sitaka kukuita Nuru Okanga. Sasa itakuwa nakuita MCA. Enda, enda, enda ukabarikiwe. Endeni mkabarikiwe. Bwana awabariki sana. Amen. Nimeshukuru sana sana.